Mizigo safe and quick kutoka China na Dubai.
Speed Key ni kampuni ya usafirishaji wa mizigo kwa njia ya anga kutoka China na Dubai kwa usalama na uharaka wa mizigo yako kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie namba 0762166692.
Speedy Key, tunasafirisha mizigo safe and quick kutoka China na Dubai. Speedy Key, tunasafirisha mizigo safe and quick kutoka China na Dubai.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Mimi sitoi ujauzito.
Sawa, tutaona. Wewe unajifanya mkaidi.
Shemeji, unajua tukiongea tunaongea kifamilia.
Samanini Nyongo.
Feti.
Wewe dada, hujihurumii?
Nimeona hapa sio pazuri ndio na nani na.
Usipite huku bwana. Tuachie sisi bwana. Wewe juzi tumetoka kuumwa hapa. Dada vipi jamani eh? Huko kijijini bwana, maisha hapo karibu, hospitali ziko mbali. Wewe mwenyewe uoni bwana.
Sawa.
Eh?
Sawa, nimekuelewa.
Hizo kazi wewe acha dada, mimi nitazifanya.
Sawa.
Lakini dada, nitaka nikwambie kitu. Ulichokifanya sio kitu kizuri. Wewe unamfahamu sababu mkweo na mke wake yuko hapa na anatoka kwa anakuja kukuona hapa.
Ndio. Ndio.
Kitendo cha kumsema siku ile cha kumfukuza mimi sijapenda, si vizuri. Si umenielewa?
Sawa. Lakini kaka, mimi sikufanya vile kwa makusudi.
Ila
Mimi nilifanya vile kwa moyo wangu jinsi ulivyoniuma. Hata familia yangu vile vile naona kama ziliwauma roho. Kitendo cha kuonekana mimi mchawi, mjukuu wangu ameonekana kwangu kweli, kwa kweli mimi kimeniuma sana.
Umenisababishia matatizo makubwa sana kwenye ndoa yangu.
Lisa, naomba unisamehe sana mpenzi wangu.
Mume wangu amenifukuza, amenipa na talaka juu, na sina mahali popote pa kwenda. Wazazi wangu nitawaambia nini?
Kwani hata mimi sijategemea kama itakuwa hivi. Naomba unisamehe sana Lisa.
Nilikuambia ipo siku mume wangu atayajua haya. Ona sasa ameyajua.
Kwani nani alimwambia?
Huu sio wakati hata wa kudiskasi hayo. Mimi nina ombi moja tu. Unipangie chumba, unilipie kodi, unipatie na mtaji, angalau nifanye biashara ndogo ndogo. Na mimi nijipatie kipato, niendeshe maisha yangu hapa mjini.
Lisa, ninavyokuambia hapa sina hata shilingi 10. Huko nyumbani nimeacha shilingi 2000 tu na ugomvi kweli kweli. Mimi nakuomba urudi nyumbani kwa wazazi ukanisubiri japokuwa miezi miwili tu.
Idris, nirudi nyumbani? Hapana, siwezi.
Kwani Lisa mimi niamini?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Yaani wewe na huyu mwenzio kipo mnachokijua. Na wewe kukaa na huo ujauzito unaufurahia, ndio maana unasema hutaki kuutoa. Kweli unaniambia maneno kama hayo mimi? Huwezi kutoa ujauzito. Kwa faida ipi?
Bakari, unajua nakusikiliza lakini sikuelewi. Nilishakwambia hapana shemeji, mimi siwezi kukubali. Haya tunayoongelea hapa ni maisha yangu, sio aibu ya mtu.
Kwa hiyo kuhusu mimi ufikirii.
Bakari, wewe uko salama, mimi maisha yangu yapo hatarini.
Kwa maisha gani hicho kitu wewe umekitaka mwenyewe? Wewe ulichokitaka.
Nimekitaka kivipi?
Bwana mimi hapa bwana mkubwa kakaangu nakuheshimu sana ndugu yangu. Lakini naomba katika hili ungana na mimi. Mimi naumia. Yaani mke wangu anakuja na ujauzito aliyakuwa sijui nani alompatia.
Kwa akili ya kawaida na haraka haraka sio rahisi kuishi na jambo kama hili, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui wewe kwenye tumbo lako umebeba mtoto wa aina gani au umebeba kitu gani, kwa sababu ujauzito wenyewe umepatikana katika mazingira ya kutatanisha tatanisha tu kwa kweli. Na ndio maana Bwana Bakari amekaa na kufikiria ni bora mtoe ujauzito. Kwa hiyo ni vyema tu ungeungana naye mkautoa tu ujauzito.
Mimi nakwambiaje Afizi? Hawa wanakijua, hawa kuna kitu tu na Mogera hawa wanakijua. Mimi nakwambia kweli hapa na Clara bwana, mimi usiniambie chochote.
Sasa ni kitu gani jamani?
Wewe na Mogera kuna kitu mnakijua. Mimi hii mimba bila kutoka hapa maelewano hakuna.
Vipi
Nilikwambia nini Mogera?
kuhusu?
Kaka yako Bakari. Si nilikwambia mtakaporudi katika ulimwengu wenu, kaka yako Bakari atakapoona ujauzito wa Clara atakataa. Na mpo kwenye kikao pale, Bakari anaongelea hicho hicho. Nao umekaa kimya. Na kukumbusha tena Mogera, Bakari akimshawishi Clara kutoa ujauzito na Clara akakubali, kitakachomkuta Clara na wewe ndio kitakachokukuta hicho hicho.
Na yule na maana hawaamini wale, ingekuwa naamini singekuja hapa. Na ndio maana huwa anakuja kukuona. Si umenielewa?
Sawa. Mimi namfahamu. Namfahamu Sobo vizuri tu. Unaona? Nimefanya hivi ili na yeye ajue kama mimi nimeumia.
Ajue? Ah. Sawa basi zikae zoezi ziache, mimi nitafanya hizo. Mshanielewa?
Sawa.
Usifanye kazi ngumu dadangu. Huyo Mariamu yuko?
Maria alikuja kuchukua mkaa, sijui anapika, sijui anafanya nini.
Maria we!
Sijui anapika.
Mariamu we! Ah, jombo anakaa mbali naita utafikiri nacheza daladala.
Siwezi. Siwezi kurudi nyumbani.
Kwani Lisa mimi uniamini?
Idris, nyumbani sirudi.
Nyumbani subiri miezi miwili tu, mimi nakurudisha tena mjini.
Njia nyingine ya kunisaidia.
Nilijua.
Onyesha.
Idris, huyu ndo mshikaji wako.
Zainisha.
Nilijua tu nitakukuta na mwanamke hapa.
Mpenzi wangu.
Hivi wewe mwanaume mbona unajiaibisha hivyo?
Zainisha, msikilize. Huyu ni rafiki yangu tu.
Mama Nathan.
Rafiki, si umesema unakuja kukutana na washikaji wako?
Huyu rafiki yangu tu.
Ndio mshikaji huyu.
Sasa huyu ndo dada yake Hamisi.
Mama Nathan, ungenisikiliza.
Si mke wa Baraka huyu. Si mke wa Baraka. Wewe niachie kwanza, niachie.
Wewe Zainisha. Zainisha.
Nakutaka
Zainisha.
Idris, Idris.
tusiaibishane. Unaniaibisha sana leo, usiniaibishe.
Zainisha, nisikilize. Mimi sina nia mbaya.
Umenianzia na mwanamke wako huko huyu mwingine. Nia gani?
Mimi sina nia mbaya na sipo huko unapofikiria.
Aya, una nia gani nieleze?
Nadhani umenielewa.
Watu tunafanyana wajinga. Tumetoka hapa na Mogera sijui mmeenda wapi, kwa mpatikani kwenye simu hamna chochote kinacho. Unarudi hapa una tumbo.
Bakari, nilishakwambia kila kitu ambacho kimetokea. Ujauzito mimi siwezi kutoa.
Lakini Kabakari, unajua mimi nimewasikiliza hapa vya kutosha. Kuna kitu nimekifikiria hapa.
Unajua huu ujauzito wa Clara ni mkubwa na haya maamuzi mnaotaka nyinyi ya yeye kwenda kutoa ujauzito pia haijakaa vizuri.
Kaka, umemwona? Unamwona huyu mtoto anachokizungumza? Si sasa hivi hapa yeye ndo ametoka kuzungumza kwamba sisi tuko sawa, Clara atoe ujauzito. Sasa hivi anaongea nini? Ndio maana mimi nakwambia kaka, hawa kuna wanachokijua huko walikoenda huko. Huko walipoenda huko walipokuwa, simu hazipatikani, hawakuwa na ratiba ya kurudi, hawa kuna walichokuwa wanakifanya. Huyu mtoto anajua kuhusu ujauzito. Wanajua kila kitu hawa. Kwa hiyo Clara, mimi hauwezi kunivuruga hata siku moja. Yaani wewe ukitaka kuwa pamoja na mimi, tuwe na maelewano, huo ujauzito utoe.
Ni mara mia tusiwe na maelewano, lakini huu ujauzito siwezi kuutoa.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Ugali tayari?
Ndo nimechukua mkapa, nataka niwashe nipike ugali mjomba.
Wewe saa 7 ugali bado, wakati tunajua mama yako anaumwa kweli?
Sasa hivi tu kila kitu kitakuwa tayari.
Haya. Na mimi ngoja nikalale, maana nyumba za udongo hizi usiku ulali. Mchana ndo napata usingizi. Uchangamke basi, maana nina njaa kaa bata. Sawa? Haya, kala utaniamsha Mariam, sawa?
Fanya hivyo bwana.
Wewe niache. Wewe pusi niache.
Unazalilisha lakini.
Niache.
Unazalilisha.
Niache.
Naomba nisamehe.
Nimekuchoka.
Naomba nisamehe.
Kila siku na wanawake, kila siku na wanawake. Wewe usiochoka nini? Ndio maana kila siku unaniachia mimi 2000.
Nisamehe. Lisa, nisamehe mpenzi wangu.
He? Nimekuwa Lisa.
Zainisha, samehe, Zainisha, nisamehe, Zainisha.
Mimi Lisa. Wewe Lisa.
Zainisha,
Lisa njoo hapa. Wewe Lisa, niache.
Zainisha, usifanye hivyo.
Niache Idris.
Mbona unapenda kunizalilisha?
Idris niache. Ndio umemwambia kimbie. Ndio umemwambia kimbie.
Akimbia wapi bwana? Usifanye hivyo bwana.
Hivyo kwa nini unapenda kuniaibisha mimi?
Nisamehe.
Sikiliza. Kwa Baraka si unapajua? Utanikuta. Mbwa.
Lisa, Lisa. Si unamuona? Si unamuona? Yaani hawa msimamo wao ni huu mmoja. Kama wewe mtu mzima kakaangu, akili yako itakuwa ishakujenga kwamba hapo kuna kitu gani kinaendelea.
Kuna kitu gani kati nilishakwambia kabisa, tumepata matatizo. Bakari, mbona unakuwa sio mwelewa?
Mimi nasema hivi, nisikilize Clara.
Eh?
Mogela, naomba nisikilize. Hapa hakuna cha kuendelea kujadili. Clara, jiandae kutoa ujauzito.
Bakari. Shemeji, huu ujauzito sitotoa. Sitoi ujauzito.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.